Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za jukwaa la KTN na naona kauli zenu zinamiminika kwa wingi sana, ambapo tumekuuliza, je, umeridhishwa na hali ya maendeleo katika eneo lako na kwa nini? Kufikia sasa 81% mnasema la, 19% mnasema ndio. Jackson Simiyu unasema kwamba wabunge hawafanyi kazi yoyote, pesa zinazidi kufujwa katika maeneo tofauti na ndiposa hatuoni maendeleo yoyote yakitekelezwa humo nchini. Tomkin Baraza anasema viongozi wengi wa kaunti ni wa binafsi na wanaendelea kujitajirisha huku wananchi wakiendelea kuumia. Sioni maendeleo ya kupigiwa mfano Bungoma County. Pastor Gaidho CK anasema mengi yaliyoahidiwa hayajatimizwa na machache yaliyofanyika utendakazi wake ni duni. Jacob Okech Odero unasema hakuna maendeleo nimeona ever since. Kile ambacho wanasiasa wanasema ni tumetenga, tutatenga na kadhalika. Roads zinaendelea kuwa mbaya, hospitali hakuna dawa, shule hakuna vifaa muhimu ambavyo vinahitajika. Kwa hivyo hakuna kitu ambacho tunakiona. Victor Olumbe unasema kuna mabadiliko sana, ila wabunge wetu wameanguka katika kazi zao, hawafanyi chochote isipokuwa kwenda bungeni na kujiongezea mishahara. Sasa hivi tumshirikishe wakili Danstan Omari ambaye yuko katika afisi zetu zilizoko katikati mwa jiji la Nairobi. Wakili, umesikia malalamiko ambayo yamekuwepo. Jana rais akavunja kimya na kusema kwamba hawa shenzi waache kunisumbua, nikimnukuu Rais Uhuru Kenyatta. Ni kusumbuliwa kwa kile ambacho kweli amekifanya au anasumbuliwa kwa kile ambacho kweli hajakifanya? Je, kauli ambazo zinatolewa zina msingi wowote?
Wakenya wamezungumza toka Pemba kule chini Vanga kwenda Mandera kwenda Kisumu kwenda Kwale kuja Nairobi kule kwetu Nyamira. Kuna hali ya kukubaliana kwamba hamna maendeleo. Ukweli ni kwamba hayo si kweli, kunayo maendeleo. Maendeleo yaliyomo hayaonekani kwa sababu ya kosa fulani lililofanyika. Ile katiba tuliyokuwa nayo ya zamani, katiba ya baba ya Uhuru Kenyatta, Jomo Kenyatta, Moi, na katiba ya Kibaki, tukakuja katiba mpya, ilikuwa imekuwa ni katiba ambapo maendeleo yote yalikuwa naombwa kwa rais. Katiba mpya tuliyotengeneza mwaka 2010 inasema kwamba bunge inapitisha mambo ya maendeleo, budget. Mambo ya miradi ya kupangwa ni taratibu za serikali, sio za rais. Lakini wakati Uhuru Kenyatta alipokuja na William Ruto waliondoa hiyo, na wao ikakuwa kwamba lazima watu waende State House wakaombe barabara, wakaombe maji, wakaombe mahandaki, wakaombe mahospitali na kadhalika. Kwa hivyo wao wamejiweka mtego, na ule mtego ndio rais aliulizwa juzi, ndio mpaka kalipuka na kuwaita watu washenzi, kwa sababu yeye katika zile kampeni walikuwa nazo za Jubilee walielekeza watu kwamba tutafanya, tutatenga, tutafanya, tutatenga, bila kujua kwamba wao kama rais na naibu wake hawana fedha zozote za kupeana kwa wananchi. Fedha ziko kwenye bunge. Kwa hivyo watu wanauliza haki yao, ulituahidi, ziko wapi? Hana majibu. Ndio maana rais akasema alivyosema, na ni njia moja ambayo pengine itamgharimu zaidi kwa yale matamshi aliyosema jana.
Tajinasua vipi? Kwa sababu kule kwake wamepasua mbarika, wanasema wao wametelekezwa, dhana ambayo Wakenya wengi hawakubaliana nao, kwa sababu wanasema maeneo ya kati ndio yamefaidi pakubwa ikilinganishwa na sehemu nyingine za nchi. Je, mbona malalamiko hayo yametoka kwake nyumbani, mahala ambako ametoka? Nini ambacho kimechochea kauli hizi ambazo zimetolewa na wabunge kutoka sehemu hizo? Zina msingi? Ni kuhusu maendeleo au kuna kingine fiche ambacho labda hakijajitokeza?
Kuna dhana kwamba wengi wa Wakenya miaka hizi zote wamekuwa wakifikiria kwamba kwa miaka 36 uongozi wa nchi umekuwa katika kanda za Mount Kenya region, basi zile sehemu zimeendelea mbele. Nitaambia Wakenya kwamba nimeishi pale, nimetembea pale, hakuna tofauti kati ya Wanjiku aliye kule Gatundu na yule Anyango yuko Kisii na yule Nyaboke ako Nyamira ama yule Amina ako Mombasa. Wote wanang'ang'ana na maisha. Wale ambao wana faida kidogo ni wale the elites wa kutoka ile sehemu za Mount Kenya region. Basi ndio maana Wakenya wote wameungana pamoja wakisema kwamba Tuonyeshe yale maendeleo. Pili, yale matamshi ya kusema kwamba watu ni washenzi yamechukua mkondo tofauti hivi kwamba wale watu wanaojisikia kwamba wameitwa washenzi, wameitwa washenzi kwa sababu kulingana na vyao vile wanavyoiona, aliyefanya wakaitwa washenzi ni yule Raila Odinga ambaye rais aliwaambia wampigie kura ili Raila Odinga asije kuangamiza. Sasa leo mwandani wa Uhuru Kenyatta ni Raila Odinga. Basi wale watu wanaona kwamba huyu kijana wetu, huyu rais wetu ametufilisi, amekuwa na unafiki mkubwa, ametugairi, ametubadilika na kutuambia sasa mimi ni kama asante ya punda ni mateke. Kwa hivyo ndio naona watu wamekasirika. Leo hii nimeona kuna maandamano yametokea kule Bahati na maendeleo, maandamano Nakuru. Na je, haya maendeleo yanayotoka kwenye kitovu cha rais yanaashiria nini? Kumbuka kuna vita kati ya mtazamo wa wanasiasa ni kwamba kuna vita kati ya Raila Odinga na William Ruto. Vile vita vimeenda na kuwa mshikamano wa mkono wa buria, mkono wa kusalimiana kati ya Raila Odinga na Uhuru Kenyatta. Je, nani huenda akafaidika katika yale ule mshikamano wa machi wa Raila Odinga na Uhuru Kenyatta unaweza mfaidi nani? Kwangu mimi naonelea kwamba huenda mtu atakayefaidika zaidi akakuwa ni William Ruto, kwa sababu ukiangalia Uhuru Kenyatta, ile bedrock support yake ya Mount Kenya imetingizwa. Ile bedrock support yake iliyokuwa Rift Valley imetingizwa. Je, wale ambao anasema kwamba atachukua maendeleo kwao, umesikia Kisumu, umesikia Mombasa, umesikia Kwale. Uhuru Kenyatta rais wetu ana ile foundation, ana msingi upi kisiasa? Ndio katika development atasema atafanya development kote. Utafanyaje development na huna misingi, mizizi ya kisiasa? Kwangu mimi naona kwamba yale matamshi ya jana na ule mshikamano wake na Uhuru Kenyatta utapigwa vita na wale ambao wanajaribu kuupinga na uende ukaleta madhara kwa uongozi wa Rais Uhuru Kenyatta.
Na mtazamaji, unakumbuka kauli ambazo awali alikuwa amezitoa Rais Uhuru Kenyatta wakati ambapo wengi walidhania kwamba alikuwa na ule usuhuba, mshikamano kati yake na William Ruto ambaye ni naibu wake, lakini sasa wengi wanasema kwamba mshikamano huo ni kana kwamba umeingia doa. Hebu tujikumbushe kauli ambazo alizitoa wakati wa kampeni Rais Uhuru Kenyatta, na iwapo kweli kuna mwingiliano wowote kati ya hayo aliyoyasema na yale ambayo yanashuhudiwa kwa hivi sasa.
Ngojee miaka 10 Uhuru amalize kazi yake, alafu agojee miaka ingine 10 Ruto amalize kazi yake, alafu sasa wakitaka watakuja sasa waunde yao ambayo watakuja kusema ni nani atakuwa ndani, nani atakuwa nje.
Section 148 of this Constitution, subsection 5, it says nobody can run for deputy president for more than 2 terms. Ibinjo. And why does it say that? Because 145 also says nobody can run for president for more than 2 terms. And this presidency is a pair. Ama namna gani, Jim? If the president is not here, who is the president? Sini deputy. If for whatever reason the president is not able to carry out his functions, who becomes president? Can the president sack the deputy president? Can he? So in effect, if he automatically becomes president without going for the mandate from the mwananchi, what mandate does he have? Si ni ile walichaguliwa nayo? Kwa sababu ikiwa wewe uko kwa hiyo for 2 terms, then that is why 148 says you can't run again. Na Jim, I want an advisory opinion. Na tutaenda mpaka Supreme Court. Sisi hatucheki na watu.
Naam, wakili Omari umeyasikia. Ni vizuri sana tuko nawe kwa sababu ni wakili. Ututafsirie kwa sababu umetutajia pale kuna mambo mengi ambayo walikuwa wameyaahidi walipokuwa wakiingia uongozini kwamba yatatimizwa. Umetueleza ni kana kwamba hayo yatasalia kuwa tasa kwa sababu baadhi yayo huenda yakakosa kutimizwa. Umetueleza pia kuna kuyumbayumba ambao kupo kwa hivi sasa ambako kunahatarisha baadhi ya mambo ambayo yalikuwa yameahidiwa hususan kuambatana na masuala ya maendeleo. Tueleze kauli hizi ambazo zimetolewa na viongozi kutoka maeneo ya Rift Valley, maeneo ya kati, yale ambayo yametolewa kuhusu maendeleo, yale ambayo yametolewa kuhusu siasa za mwaka 2022. Tuletee picha hiyo tu, yanahusiana vipi? Yanaathiri vipi hasa swala hili ambalo linajadiliwa kuhusu maendeleo na kukosa kufanikishwa kwake? Hebu tupambie hiyo picha, tueleze hali halisi kuambatana na kauli hizi zote ambazo zinatolewa.
Mwanzo Zubeda, tuanzie na mawazo ya David Murathe kule Kisumu, akihadaa watu akiwaambia iwinjo. Hakuna sheria ambayo anaisoma inasema kwamba ataenda Supreme Court ili Supreme Court iseme Rais Uhuru Kenyatta na William Ruto walikuwa pamoja kama marais. Rais Uhuru Kenyatta ni rais na kazi zake zimeelekezwa kisheria kama rais. William Ruto ni naibu wa rais na sheria na kazi yake imeelekezwa pale. Kwa hivyo hakuna vile sasa Murathe atajaribu kuwadaa Wakenya kwamba Ruto na rais wote ni amiri jeshi. Asahau hivyo. Wakati Uhuru Kenyatta alipokwenda ICC, William Ruto hakubaki kuwa amiri jeshi. Kuna nafasi, kuna kazi ambayo mshikilizi kaimu wa rais hawezi fanya. Hawezi vuta mawaziri, hawezi chagua mawaziri, hawezi kuwa amiri jeshi, hawezi tangaza vita dhidi ya nchi nyingine. Kwa hivyo Murathe asihadae watu kama anavyojaribu kuhadaa. Pili, tuangalie wazo ambalo linaelekezwa la siasa na maendeleo. Taifa hili hatujawahi kuwa na misingi ya kuangalia mambo katika misingi ya kiuchumi. Tumekuwa tukiangalia uchumi wetu katika mandhari na miwani ya siasa. Na ile siasa ya Kenya tangu 1963 mpaka wa leo imekuwa katika misingi ya kikabila. Hivi kwamba wanaopiga kelele sasa wamekasirika zaidi, sababu walipokuwa wakipiga kura mwaka 2017 hawakupiga kura kwa sababu ya manifesto ambayo walikuwa wanaitarajia itatekelezwa. Walipiga kura kwa sababu walimuona Raila Odinga katika ile debe na wakaingia kumira kumira kupiga zile kura. Ukweli unajua yanavyosemwa bado hurudi. Mwenda tezi na omo marejeo ni ngamani. Watu wa katikati wamegundua kwamba ukweli wa siasa na ukweli wa maendeleo ni tofauti. Wacha tufuatilie ukweli wa maendeleo. Ndio maana sasa rais anawekwa kwenye red hot na kila Mkenya. Tuambie ulichoahidi, wapi laptop za watoto wetu, wapi nini ulipotuambia, wapi zile viwanja vya ulivyotuambia vya michezo, wapi mabarabara uliotuambia, wapi madawa katika hospitali. Kwa hivyo Rais Uhuru Kenyatta nafikiri hana uwezo wa kujibu maswali Wakenya wanamuuliza. Sasa tunataka ukweli, mambo ya siasa yameisha, tuonyeshe tuna deni ya China, kiwanda cha port kinakwenda, madeni yetu yamepanda juu, tuonyeshe faida zake. Kule vita kwenye ulituambia vya corruption, watu wanaachiliwa, tuonyeshe. Kwa hivyo the president must now be accountable to watu. Na mimi naonelea kwamba kipengele cha katiba cha 10 cha transparency and accountability ndio Wakenya wanamuuliza, tueleze tulichokuchagulia ufanye. Na huu mtazamo utateremka kwa magavana, utateremka kwa viongozi wa chini, wanasiasa wote, watu wataanza kuulizwa, tueleze yale mliotekeleza, wacha zile siasa mnazotudanganya.
Naam, shukran sana wakili Omari. Tutasubiri muda tu ndio utakaoamua iwapo maswali haya yatapata majibu, kwa sababu sasa umetueleza kuna ahadi za kisiasa na ahadi za kiuchumi, ahadi za kimaendeleo. Je, Watakaoulizwa au wanaoulizwa wataweza kuyajibu. Shukran sana. Tuliweza kumruhusu Zuleka aondoke kidogo awali, ndiposa hatujaendelea naye kwenye mjadala huu kwa sababu ya dharura, lakini tunasema asante sana kwake pia kwa kushiriki na wanahabari wetu pia kwa kufanikisha mjadala wa hii leo. Sina la ziada, tukutane kesho Mungu akitujalia. Nampisha Mary Kilobi atuletee taarifa za KTN leo, lakini kidogo.